Hapa kwa ajili ya kuiangaza ya kimichezo, lakini Jembe tayari ameshatukuta, tumeachana na habari hivi. Chama kutua Yanga imekuwa ni big story sana, lakini tuna habari ya furaha kwa maana ya habari nzuri, lakini pia tuna habari mbaya kwa maana ya kifo cha aliyewahi kuwa mwenyekiti wa zamani wa Young Africans, lakini pia mdhamini ya zamani wa Young Africans kwa maana ya Yusufu Manji. Kwenye haya mawili, ungependa tuanze na lipi kati ya hayo?
La muhimu zaidi la Manji.
La Manji, lile lingine sio la muhimu.
Tutalizungumza na
Naam, tuanzie kwa Manji hapa. Manji 2012 ndo ameingia pale Young Africans akaweza kujiuzulu mwaka 2017, tarehe ambayo na kisa kikubwa ilikuwa ni Yanga kufungwa 5 na Simba Sports Club. Taharuki ilikuwa kubwa, yakagawanyika makundi mawili. Kuna kingine ilitwa Yanga Asili na Yanga Kampuni, ndio makundi ambayo yaligawanyika Yanga pale, akawakuta tafrani kweli kweli.
kwa ndo akaondoka.
So akaondoka ndo akaingia wakati anaingia Young Africans, kwa sababu mwaka 2012 ndo Manji akaingia pale Yanga, wakati Mei 6, wakati Simba anamfunga Yanga bao 5-0, taharuki ilianzia pale, yeye akaingia kuanzia mwaka ule, akakuta ndani ya Yanga kuna makundi ambayo yalikuwa mawili, kuna lingine anaita Yanga Asili kama sina kumbukumbu vibaya.
Ngoja kidogo nikupunguzie, maana umezunguka sana, na uachane na historia za kusikiliza. Mimi nikwambie ninachokijua kwa sababu nilikuwepo kwenye hivyo vitu vyote. Na siku Yanga anafungwa 5 yale mabao 4, mimi nilikuwa upande wa huku ambako nilikuwa napiga picha. Ukiangalia vizuri kama utaziona zile clip utaniona mimi huko katika yale mabao 4, maana Yanga bao moja lilikuwa huku kuna upande wa Simba ambao alifunga Okwi, alafu mabao 4 yote yamefungwa bao la upande wa Yanga huko. Lakini kwa nini Manji aliingia? Unasema aliingia, tayari Manji alikuwepo. Ndio Manji alianza kuwa mfadhili, akawa kiongozi, akawa mdhamini.
Yes, yani
Yaani akafanya vitu vyote Yanga.
Kama ilivyo kwa Mo.
Mo hajawahi kuwa mfadhili. Nafikiri amekuwa mdhamini na mfadhili sawa, lakini kiongozi kwa maana ile mwenyekiti wa kuchaguliwa. Na Manji unajua aliingia uongozi kwa sababu yeye aliamini mwenyekiti wa kipindi kile Nchunga.
Ndio.
Baada ya kuwa Yanga imefungwa bao 5, yeye akaamini kuna kwenda kuwa na mgawanyiko. Kwa hiyo Yanga ilihitaji mtu very strong kusimama pale kuisemea. Na ndio maana alivyoingia nafikiri kama sijakosea ligi kuu ilichukua mataji 4.
Mataji manne.
Alafu alikwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi, lakini ndio ile Yanga ambayo imebaki na story ile ya kampa kampa tena.
Kampa kampa tena na Shabani kwenye soko
Lakini bado kama unakumbuka pia walichukua ubingwa wa Afrika Mashariki kipindi kile, kombe la Kagame lilikuwa kubwa. Na kumbuka ni safina Yanga tukaenda hadi Rwanda kwenda kumkabidhi ile kombe Rais Kagame. Na Manji akapata nafasi ya kuzungumza mbele ya Kagame pale kuelezea hatua yake na mipango yake ya Yanga. Na unakumbuka pia alikuwa ametoa uwanja akawapa Yanga Kigamboni, kama unakumbuka alienda kukabidhiwa kule. Sasa baadaye sijajua, labda utakuja kueleza ile ilitokeaga vipi ule uwanja, sijui ilikuwaga ni vipi. Lakini ni mtu ambaye alileta mabadiliko makubwa sana katika kikosi na klabu ya Yanga kwa ujumla, na katika ile modern leadership kuonyesha kwamba sasa klabu inaweza ikaendeshwa kwa kuangalia mahesabu, kwa kuangalia sijui nini. Na moja ya nia yake ilikuwa ni kuona Yanga hata zile hesabu zake zinakwenda hadharani, kwa maana ya kwamba kama unavyoona sasa hivi kuna mabenki sijui na nini, kwamba hesabu za Yanga zinakwenda hadharani, so ile ya chupli chupli.
hadharani. Yaani alikuwa anapewa transparency.
Exactly. Kwa hiyo mengi kayafanya kwa kweli, lakini kama nilivyomsikia dokta anasema, bahati nzuri mimi kuna nani za Yanga nilikuwepo nyingi, kwa hiyo nyingine nafikiri zibaki ndani ya Yanga kule, lakini Manji vitu alivifanya Yanga vilitamanisha watu wengine, kama ambavyo mimi nilikuwa nikisema mafanikio ya Simba ya misimu minne mitano ile yamezitamanisha klabu nyingine na zenyewe kufanya kwa juhudi na kufanya bora, kama ambavyo leo tunaona hata Simba wenyewe kwenye Champions League ya wapo Yanga na Azam, ambao wao wakati Simba inafanya vizuri walikuwa wanaboronga.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo Manji aliwatamanisha pia watu wengine na wakaamini kwamba kumbe kwenye mpira unaweza ukawekeza na mambo yakaenda yakawa mazuri na heshima ikawepo. Na utaona wakati anaamua kuwa mdhamini ni kwa sababu alikuwa haamini mdhamini anayeleta kwenye klabu ya Yanga fedha kiwango anachokitaka, na wadhamini wengi walikuwa wakitoa kwa sababu walikuwa wakidharau kifua cha Yanga au cha klabu za Tanzania. Mtu anaweza kusema labda kwa mwaka mzima sisi msimu mzima tutakupa shilingi milioni 200.
Sasa Manji anasema sisi klabu kuiendesha kwa huo mwaka labda ni bilioni 3-4, si ndio? Vipi wewe utasema tutoe milioni 200 kwa msimu mzima? Kwa hiyo ndio akaamua kuweka, kama unakumbuka, ile quality group kwenye jezi za Yanga. Alafu yeye akatoa akaongeza kiasi cha fedha tena kuonyesha kwamba kifua cha Yanga kina thamani kubwa kuliko nyinyi mnavyofikiria.
Na thamani kubwa. Sasa
Kwa hiyo hata kwenye mapinduzi ya thamani ya vifua vya jezi za klabu zetu, Manji ni kati ya watu ambao wanahusika. Kwa hiyo ametutoka, na mimi bahati mbaya nilikuwa napigiwa simu na watu wengi sana sana. Sasa baada ya kifo mimi, lakini taarifa nilikuwa nimeshazipata sababu niliambiwa saa 12 ndio amefariki.
baada ya kifo chake
Lakini sasa watu simu zikawa nyingi, sasa mimi nisingeweza kupokea au sikupokea za wengi kwa sababu sio kazi yangu mimi kuthibitisha, kwa sababu mimi sio familia. Kwa hiyo nikaacha paka wengine wafanye official, especially kwenye klabu ya Yanga ambayo ni klabu yake, alafu na mimi ningeweza kuzungumza, kwa maana nilijua watu wengi walikuwa wananipigia sababu walikuwa wanajua mimi ni rafiki yake, na mimi nilikuwa nilishajua kuhusiana na hilo. Na bahati nzuri, unajua mimi nimeongea na Manji mara ya mwisho kabisa alipokuja hapa, lakini mambo mengi ya mpira tulizungumza akiwa uwanjani wakati Yanga inacheza na Mamelodi. Yaani hii juzi hii issue ya bao Aziz Ki, Manji alikuwa uwanjani na akanitumia picha, bahati nzuri,
Hii juzi. Ya Dar es Salaam ama ya kule?
ya kule alikuwepo na alionyeshwa alikuwepo
no, ya kule ya South Africa, ya South Africa. Alinitumia picha akiniambia kwamba anajivunia hatua iliyopiga Yanga. Anasema ilikuwa ni sehemu ya ndoto zake, ingawa hakufikia, lakini anaamini yeye ndio chanzo cha Yanga kufikia hapo ilipo.
kabisa.
Ya, mpaka leo ninayo mameseji yake na picha, mpaka leo ninayo. Kwa hiyo na mimi nikapongeza, nikamwambia kwamba kazi ilikuwa ni nzuri, naamini waliochukua wataiendeleza na kufikia ikiwezekana, kwa sababu wakati mwingine ndoto yako huwa inakamilishwa na watu wengine. Na mimi ndo nao liamini hilo kwamba Yanga kokote wanapokwenda wapambane kuona kwamba kulikuwa kuna malengo yaliyowekwa na Manji na alitaka kuyatimiza. Kwa hiyo bado wana nafasi, kwa sababu ndoto yake yeye ilikuwa ni ndoto ya watu wengi, kwa sababu angetimiza zile ndoto zake ikiwemo si kujenga uwanja na nini, ilikuwa ni ya watu wengi na ambayo ingewasaidia watu wengi. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kuiendeleza. Lakini alipokuja hapa pia nilibahatika kumuona na nikamuuliza kwamba bana shehe bana, mbona alikuwa amedhoofika sana na alikuwa bado anapiga figi zake zile.
Sa.
Kabana vipi? Akasema nimeumwa sana nikiwa South Africa mpaka nikalazwa ICU. Kwa hiyo nimetoka na kama siku 5-6 hivi ndio nimekuja huku. Basi kwamba na pole bwana, lakini tukaongea na mambo mengine tukashauriana. Nafikiri mimi ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kumuona. Kwa hiyo mimi naamini tumepoteza mtu alikuwa muhimu sana kwenye mapinduzi ya mpira, na kikubwa ni kuishi yale mazuri yake ambayo tulikuwa tunaamini anataka kuyaendeleza. Na niwaambie watu wasione haya, wasijisikie vibaya, wala wasizuie watu kumsifia na kumzungumzia kwa kile alichokifanya kwenye mpira wa Tanzania. Yaani usije ukawa labda wewe ni kiongozi wa Simba au kiongozi wa Yanga, unaona watu wanataka kumsifia Manji, wewe roho yako inakuuma, utakuwa unapoteza muda wako, kwa sababu watu wanajua alichokifanya kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa sasa hivi kuyaishi yale ambayo alikuwa anataka kuyafanya kwenye mpira wa Tanzania. Asante.
Bosi, labda bosi niongezee sekunde moja.
Bana sa. Bakari, Amini Baraka Morris, msikilize na Baraka pia. Umekaa kimya muda mrefu. Yanga watakumbuka kipi haswa? Ile Yanga ya Kampa Kampa tena ya kina Thaban Kamusoko, ile Yanga yenyewe ya kina Chirwa ile. Watu watakumbuka nini kutoka kwa Manji, hususan sana wananchi? Na unahisi wanatakiwa kufanya kitu kingine cha ziada kama kumwenzi, ama inatosha hivi kunuunika na kusononeka na habari ishie hapo?
Nafikiri kwanza Dokta pamoja na Jembe wamezungumza vyema sana.
Ongeza ka sauti kidogo.
Na yes, Dokta na Jembe wamezungumza vyema sana kwa sababu moja kati ya vitu vya mwisho ambavyo wamezungumza Jembe hapa ni kuhusiana na namna ambavyo Manji si tu kwamba akiwa ndani ya Yanga kama kiongozi, kwa maana mwenyekiti ama mfadhili ama mdhamini wa Yanga, alikuwa anapenda kujishirikisha katika Young Africans, lakini pia namna ambavyo akiwa nje ya Yanga amekuwa akionyesha kwamba bado yupo ndani ya Yanga.
Ndio.
Tumeshuhudia msimu uliopita wakati wa kombe la shirikisho, nafikiri mechi ya TP Mazembe alikuwepo uwanjani Dar es Salaam, lakini pia hata msimu huu wa ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi Manji alikuja hapa Dar es Salaam kuiangalia Young Africans. Lakini ni kwa namna gani Young Africans inaweza ikaishi ndani ya zile vision ama yale maono ambayo Manji alikuwa anaifikiria Young Africans, Namna ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anatamani apewe timu akodishe kwa miaka 10. Watu wanakumbuka. Ni namna ambavyo wao wameseti haya na nyakati hizi za mabadiliko. Nakumbuka Young Africans walisema kwamba moja kati ya vitu vya msingi sana wamezingatia katika mabadiliko ya kimfumo ya uendeshaji wa timu ni timu kutopewa mtu mmoja. Ndio maana ndoto zao zilikuwa ni kwamba ilikuwa inasemekana baada ya kukamilisha mchakato, moja kati ya watu ambao wataingia kama wawekezaji katika wale watu wanne ambao wanaruhusiwa kugawana hisa, walikuwa wanasema atakuwepo Yusuf Mahbub Manji pamoja na kina Rostam Aziz na GSM. Nafikiri kwa ndoto ambayo alikuwa nayo Manji kurudi tena Young Africans inawezekana ikawa imeisha, lakini sio mwisho kwa watu wengine ambao wanatamani kuwekeza katika mpira, kwa sababu inawezekana, kwa sababu mifumo tayari inaonekana, lakini pia tayari watu walishatengeneza njia na zinaonekana. Kitu kingine ambacho namkumbuka Yusuf Mahbub Manji ni nyakati hizi ambazo tunaelekea katika msimu mpya. Nyakati za usajili alikuwa anafanya kitu, lakini nyakati za namna ya kujiandaa na msimu. Unajua moja kati ya watu ambao waliwezesha Young Africans kusafiri kwenda kuweka kambi za nje ya nchi, watu wanapokumbuka Antalya. Yanga waliweka kambi katika ile misimu ambayo walikuwa wanajiandaa na kombe la shirikisho, walikuwa wanaweka kambi Uturuki katika lile jimbo la Antalya. Kwa hiyo nafikiri ni nyakati ambazo kama watu wanatamani kuwekeza Young Africans, tayari wanapiga picture kwamba kuna watu walifanya na sisi tunatakiwa tufanye zaidi, kwa sababu inawezekana ikiwa mtu akiwa na nia na mapenzi ya dhati na hizi timu. Nafikiri ni hiko tu ambacho tunaweza tukaendelea kumkumbuka Yusuf Manji.
Bwana, shukrani sana Baraka Morisi. Lakini nikirejea, kabla sijarejea kwa Jembe pamoja na Doktora, mimi
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.